Karibu pia, karibu tena kwenye chaneli yangu hii ambayo tunaendelea kujifunza uhusiano wa mwalimu na mwanafunzi wawapo darasani. Kitu cha kwanza cha kuzingatia unapokuwa unafundisha darasani, ninaendelea kusema tambua aina za wanafunzi ambazo unazo darasani. Kwa watambue wanafunzi ambao unawafundisha darasani. Kuna makundi makuu matatu ya wanafunzi darasani. Kundi la kwanza tunaliita kundi la wanafunzi wanaoelewa haraka na ambalo huwa tunaita easy to warm au fast learners. Na kundi la pili ni kundi la wanafunzi wanaochelewa kuelewa. Hili linaitwa slow to warm au slow learners. Na kundi la tatu linaitwa kundi la wanafunzi wagumu kuelewa. Hili linaitwa difficult children. Makundi haya matatu ukiyazingatia darasani, nina uhakika utamfikia kila mwanafunzi na utaweza kumsaidia kwa kina zaidi. Naomba tuchambue makundi haya kwa ufupi. Kundi la kwanza ambalo tunasema ni kundi la wanafunzi wanaoweza kuelewa haraka, easy to warm, fast learners. Kwanza wana tabia moja ambayo ni nzuri zaidi. Mwalimu unapokuwa unafundisha darasani, wao ni wepesi wa kuelewa jambo. Yaani kwa mfano unaweza kuwa unataka kusolve swali au kufanya swali ubaoni. Kwa hiyo kabla hujafikia kwenye jibu, yeye kichwani mwake alishapata jawabu au jibu unalotakiwa kuandika. Kwa hiyo utaona unamalizia tu kuandika, yeye alishanyosha mkono. Kwa hiyo hao tunasema ni easy to warm au tutasema wanafunzi wenye vipaji vya kati. Wanafunzi wenye vipaji vya kati ambao wengi ndio tunao shuleni. Pia, kundi hili la wanafunzi ambao wanaoelewa haraka pia wapo darasani. Wengi hasa wale wanaojitambua huwa wanaweza kuwasaidia wenzao kwa haraka zaidi. Wanaweza hata kumwambia jibu ni kitu fulani. Kwa hiyo mwanafunzi anakuwa ni rahisi sana kutoa majibu ya kile ambacho anakuwa ameulizwa na mwalimu wake. Na kundi la tatu ni wanafunzi wanaochelewa kuelewa darasani. Hili ni kundi la wanafunzi ambao tunaita slow to warm au slow learners. Mara nyingi hawa huwa napenda sana, huwa wanasikiliza mwalimu anachofundisha, lakini uwezo wao kushika vitu kichwani ni mdogo sana. Kwa hiyo wanapenda wanamsikiliza mwalimu, lakini mwalimu awape ule wategee sikio, awape muda wa kuwasikiliza zaidi. Kwa hiyo ndio tunaposema ile dhana ya kwamba fundisha mwanafunzi moja moja darasani inapoweza kutokea kwamba unapofundisha darasani hakikisha makundi haya yote unayazingatia. Unapoyazingatia hapo utakutana na mtu ambaye uelewa wake ni mdogo, anakuelewa, anakusikiliza vizuri, anakuelewa vizuri, lakini unapokuwa kuja kuuliza swali mwanafunzi huyu hawezi kuwekea umakini wala hata inawezekana hakumbuki jibu ambalo unakuwa umemuuliza. Na wakati mwingine jibu anaweza kuwa anahisi analo, lakini kile atakachokuja kukijibu ni kitu ambacho hakihusiani kabisa na kile ulichokuwa ukifundisha darasani. Kundi la tatu ni kundi la wanafunzi wagumu kuelewa. Hawa mwalimu anafundisha darasani, lakini kutokana na kwamba akili yao wao hawajawekea sana kwenye kusoma, basi unaweza kuwa umefundisha darasani unamuuliza kitu, labda ulikuwa unafundisha mada ya aina za maneno, kwamba kuna aina 8 za maneno wataja, ambapo kuna nomino, kuna vivumishi, kuna viwakilishi, kuna vielezi, kuna vitenzi, kuna viunganishi na kadhalika. Sasa baada ya hapo unamuuliza swali, mwanafunzi, naomba unitajie aina 8 za maneno. Unakuta hakumbuki chochote. Anaweza kushangana kujibu kuna aina 2 za maneno. Yaani yeye swala la kusoma ni kama hajatia kipaumbele. Kwa hiyo anahitaji hamasa, anahitaji hamasa binafsi ya mwalimu uweze kujitoa kumsaidia. Na ni ngumu kama tunaposema mwalimu ni wito, kama hauna wito wa mwalimu kuweza kumsaidia mwanafunzi kama huyu inakuwa ni ngumu sana. Lakini kwa kuwa tayari umeshadhamiria kwamba nitajitolea niweze kumsaidia mwanafunzi huyu, basi inabidi ujitahidi uweze kumsaidia na yeye aweze kukua kwenye kundi la wanafunzi wanaopenda masomo darasani. Haimaanishi kwamba yeye hataelewa kabisa, anaelewa, lakini usimjumuishe kwa kufundisha kundi la wanafunzi wote darasani. Unatakiwa ufundishe wanafunzi, hasa ukimlenga mwanafunzi mmoja mmoja, ili uweze kuwafikia wote na kulingana na mahitaji yao na namna walivyo kwenye akili zao za uelewa. Kwa baada ya hapo tuangalie vitu namna ya kutatua changamoto za wanafunzi hao. Kitu cha kwanza, hakikisha mwalimu unapoingia darasani, unapouliza maswali, kuna wengine watauliza watajibu majibu yao kwa kulingana na swali uliloulizwa, na kuna wengine watauliza maswali tofauti na vile wewe ulivyokuwa unategemea. Hao watu kila siku, hao wanafunzi kila siku unapoingia darasani, jaribu kumuuliza, fanyia utafiti angalau hata kwa mwezi mmoja. Muulize mwanafunzi yule yule, yeye kwa kuwa hawezi kuelewa kama unachokitafuta ni nini. Basi utakapoona kila wakati na kujibu majibu ambayo hayaendani na kile unachofundisha darasani, basi huyo utamtenga kulingana na aina za wanafunzi ambao tumewataja. Hiyo maana yake utakuwa unamfanyia mazoezi mara kwa mara, unamuuliza, siku nyingine unamuuliza tena, unaona kama majibu anayoyatoa hayaendani na kile kinachofundishwa darasani. Basi kama mwalimu uhakikishe sasa umemtenga kwenye makundi ya aina makundi ya wanafunzi kulingana na sifa zao, kwamba huyu ni mwanafunzi anayeelewa haraka, lakini huyu ni mwanafunzi anayechelewa kuelewa, lakini huyu ni mwanafunzi mgumu kuelewa. Kwa hiyo ukishawajua wanafunzi wako, utakuwa unamsaidia mwanafunzi mmoja mmoja kwa nafasi yake. Kitu cha pili cha kuzingatia ili uweze kumsaidia mwanafunzi ambaye mara nyingi ni anachelewa kuelewa au ni ngumu kuelewa, hakikisha unatengeneza urafiki na huyu mwanafunzi, kuwa naye karibu, umuoneshe kama unampenda, unamjali, aipende shule, apende masomo, apende kukaa shuleni, aone kama sehemu alipo ni sehemu sahihi. Kwa hiyo utaona anaongeza juhudi, anaongeza maarifa ili asije akakuangusha kwa sababu tayari wewe ni rafiki yake. Lakini kitu cha tatu, hakikisha unampa mazoezi ambayo sio mengi, kwa sababu huyu anakuwa kama mtoto mchanga ambaye anahitaji kulishwa chakula kidogo. Kwa hiyo usije wakati mwingine unampa favor tu ya maswali machache. Kama wengine utakuwa umewapa maswali 10, 20, 30, 40 au 50, basi yeye una uwezo wa kumpa maswali 10 mwanzoni au maswali 5 ili awe na uwezo wa kuyamaliza. Kwa atakapokuwa ameyamaliza kwa wakati, basi ataona kumbe inawezekana. Kwa kadri anavyozidi kukua, anavyozidi kujifunza katika namna hiyo, utakuta tayari naye ameingia kwenye kundi la wanafunzi wanaoweza kuelewa haraka na waweze kufanya kazi zao kwa wepesi zaidi. Kipengele cha nne katika kumsaidia mwanafunzi wa namna hii, hakikisha umemjengea urafiki pamoja na yeye na wazazi au walezi. Wakati mwingine muite mzazi, muite mtoto, mkae wote sehemu moja, mwanze kujadiliana namna ya kumsaidia mtoto. Isiwe umemwita kwa ajili ya malalamiko, maana utakapokuwa unamlalamikia mbele ya mzazi wake atajiona kama hafai. Wewe njoo pale mbele ya mzazi useme kwamba tunataka tumsaidie huyu mtoto, mzazi wake au mlezi wake akiwepo eneo hilo na yeye akiwepo. Itaonyesha kwamba mwanafunzi huyu unamfuatilia kila mara. Kwa hiyo naye ataonyesha juhudi za namna ya kuweza kujikwamua kutoka pale ambapo alikuwa haelewi, basi ataongeza juhudi za kuelewa, au kama alikuwa anaandika vibaya, basi utaona anaanza kubadilisha mwandiko na kuanza kuandika vizuri, kwa sababu anajua kila muda yupo anafuatiliwa. Lakini kitu kingine cha tano ambacho anatakiwa kukifanya, pale anapokuwa amefanya vizuri, usisite kumpongeza. Mpongeze mwanafunzi huyu. Inawezekana kumpongeza kwa zawadi ambayo inaonekana, amenunua pipi, unamgawia kwamba amefanya vizuri sana, hata kama hajafanya vizuri vile wewe unavyotaka. Jitahidi kumpongeza ili uweze kumleta karibu, aweze kupenda somo lako na pia aweze kupenda kujifunza awapo shuleni au darasani. Baada ya hapo, nafikiri kwa leo tuishie hapo. Tutaendelea na kipindi hiki kwa kumwangalia mwalimu awapo darasani atakuwa afanye vitu gani. Asante kwa kipindi hiki, nafikiri niwakaribishe zaidi kwa kipindi kinachofuata. Asanteni sana.